Hii ni hali inavyokuwa katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania siku za mwisho wa wiki. Kawaida watu hupenda kujiburudisha katika maeneo ya starehe nyakati za usiku. Miongoni mwa kundi kubwa ni vijana wanaoripotiwa kukosa nafasi ya kupumzisha mwili kwa muda sahihi. Ifikapo asubuhi huhitajika maeneo ya kazi na wengine vyuo vikuu kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kitu pekee kinachoweza kuondoa uchovu na maumivu ya mwili ni kujipatia dawa za kutuliza maumivu, hali inayotilia shaka matumizi ya dawa yasiyo rasmi kwa watu wengi.
Kununua dawa duka la dawa ni njia nyepesi zaidi, kwa sababu ukienda hospitalini mpaka uchukue vipimo, daktari aje athibitishe na nini, kwa hiyo unachukua mlolongo mwingi. Ndio maana mtu anaweza kujisikia kichwa kinauma au shingo au nini, ukaenda duka la dawa ukachukua diklopa yako ukameza, biashara imeisha.
Yaani kama wewe mwenyewe akili yako ipo focus, unajua what you are focusing in life, basi utajua kufanya hichi kitu kwa wakati gani na hichi kwa wakati gani. Utajua muda wa darasani, labda it's weekend kama hivi leo ni Ijumaa. Kwa hiyo unaweza ukaamua mwenyewe labda kama I can go for party or for whatever. Lakini unajua on Monday lazima asubuhi niingie darasani.
Wataalamu wa dawa wanakiri uwepo wa tatizo la matumizi ya dawa holela na madhara yake yamekuwa ni makubwa mno na wakati mwingine husababisha hata vifo kutokea. Godfrey Sambai ni mfamasia na mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Muhimbili, MUHAS. Anasema ongezeko la matumizi ya dawa yasiyo rasmi yalianza kwa kasi hasa katika kipindi cha ugonjwa wa COVID-19.
Dawa inaitwa paracetamol ambayo huko sokoni inafahamika kama Panadol na majina mengine. Kuna dawa kama diclofenac, kuna dawa kama aspirin. Sasa hizi dawa zinasaidia katika kupunguza joto la mwili na maumivu pia. Lakini tofauti na kutibu pia zina madhara.
Mwaka jana serikali ya Tanzania ilipiga marufuku maduka ya dawa kuweka mabango ya kutoa ushauri wa kitabibu katika maeneo hayo ili kupunguza madhara yatokanayo na matumizi yasiyo salama ya dawa za binadamu. Miongoni mwa makundi yanayotajwa kuathirika kwa kiasi kikubwa ni kundi la wasichana na wanawake wajawazito.
Tunatumia kwa sababu yaani unakuta mtu maumivu yamezidi sana, yaani kiasi kwamba hawezi kuvumilia. Kwa hiyo kupunguza maumivu kama hayo, inabidi tu utumie painkiller hata kama inakuwa haujaelekezwa na daktari, lakini kwa sababu maumivu yanazidi kupita kiasi. Kwa hiyo kutuliza hayo maumivu ili uendelee na shughuli zingine inabidi utumie painkillers.
Mtu anakunywa dawa maybe kwa kuzuia mimba, hataki mimba, apate mimba, kwa anakunywa dawa azuie mimba, au anatoa mimba, au anataka kuzuia maumivu ya period. Nyingine wanafunzi wanatumia dawa au wasichana wa kike wanatumia kuondoa uchovu ili aweze kufanya kazi zake za kawaida za kila siku.
Tunatumia kwa sababu yanasaidia kutoa ile oversleepness.
Ushauri wa kitaalamu unahitajika kuweza kuiokoa jamii inayokumbana na tatizo hili. Je, wataalamu wanasemaje kuhusu namna ya kuepuka madhara ya matumizi ya dawa holela?
Sasa sio kila maumivu au uchovu suluhisho lake ni dawa. Kuna matibabu mengine ambayo suluhisho lake sio dawa, na matibabu hayo ni kupumzisha mwili, matibabu hayo ni kupata maji ya kutosha na kufanya mazoezi.
Kwa mujibu wa mtandao wa shirika la afya ulimwenguni WHO, katika mwaka 2019 inakadiriwa watu milioni 39.3 duniani walisumbuliwa na matatizo yatokanayo na utumiaji holela wa dawa za binadamu kinyume na utaratibu. Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa utumiaji holela wa dawa za binadamu bila ushauri kutoka kwa madaktari husababisha vimelea kuwa sugu na kushindwa kutibu na kusababisha gharama za matibabu kuongezeka kwa kuwa zinahitajika dawa zenye nguvu zaidi na zenye gharama kubwa.